Gospel Flavor.
Nipe, oh nipe, nipe.
Gospel Flavor.
When Jesus says yes, nobody can say no. When Jesus says yes, nobody can say no. Hey, yeah.
Gospel Flavor.
I know who I am. I'm working in power. I work in miracles.
Mtazamaji wa Gospel Flavor, karibu katika kipengele kingine kizuri kabisa cha interview ambapo siku ya leo tupo na kaka yetu Jonathan Shemsanga. Habari kaka?
Salama.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Karibu sana.
Asante sana.
Ungeweza ukajitambulisha majina yako matatu, unaitwa nani kwa majina yako yote kamili?
Kwa majina naitwa Jonathan Paul Shemsanga. Ni mwanafunzi wa chuo nasoma, lakini pia ni mwanamuziki. Kwa maana ya kwamba napiga vyombo vya muziki au nasema ala za muziki, ninaimba na ninatayarisha muziki. Na ninapenda kufanya vitu vingine zaidi, labda tutaongea baadaye, lakini kikubwa nimeokoka, nampenda Yesu.
Amen. Asante sana. Na je, historia yako kwa ufupi kwamba ulikoanzia muziki tangu ukiwa mdogo?
Okay, nimeanza muziki, nimeanza kujihusisha na muziki, nimeanza kupenda muziki nikiwa mdogo sana, lakini kuanza kabisa kufanya ilikuwa nikiwa na miaka 6 na nilianza kujifunza kinanda. Wao wanasema keyboard au wengine wanasema piano. Yeah, so nilianza kujifunza na mtu wa kwanza kunifundisha alikuwa ni baba yangu. By the way, mtu ambaye amekuwa akiniinspire amekuwa ni baba yangu, sababu tangu wakati nikiwa mdogo alikuwa anaweka nyimbo za watu wanapiga, alikuwa ananunulia gitaa ile toy nini, na alikuwa anafanya muziki. Kwa hiyo nilikuwa ni mtu ambaye namuangalia, niko naye muda mwingi na nikajikuta nimeanza. So career yangu ikaendelea kukua nilipokuja kuingia CASFETA. Mara ya kwanza naingia CASFETA nilikuwa primary. So nimeingia nikakutana na vijana wenzangu wadogo, lakini walikuwa wamenizidi umri, wakubwa, wakiwa wanapiga, wanafanya. Kwa hiyo kile kitu kikaniingia zaidi. Kwa hiyo nikaanza kujifunza. Na nimekuwa nikijifunza, nikiangalia watu nawaona mpaka sasa hivi, yeah, ila nimeanza nikiwa na miaka 6, nimeanza kupiga serious kabisa. Nafikiri ni miaka 6 kutokea sasa. Yeah, kwenye elfu mbili na, I don't know, kumi na ngapi? 5 na 6.
Asante sana. Na je, ulitambuaje sasa mpaka kufikia hatua ya wewe kuamua kwenda kuanza kujifunza na kujihusisha na muziki? Ulitambua tambuaje kwamba una kipawa hicho, mimi cha kupiga au cha kuimba?
Well, nilitambua baada ya kuona kwamba mtu akifanya kitu cha muziki naweza kumuelewa na ninaweza kujua amefanya nini mimi kama mimi. Kwa hiyo ninaweza nikafanya kama alivyofanya. Vile vile, yani najikuta kama anafanya afu najua amefanya nini na kwa nini. Kwa hiyo hapo ndo nilipojua nimeanza kuweza. Tena kuna mtu anaitwa Paul Clement, nafikiri wengi tunamfahamu. Mara ya kwanza wakati naanza kuimba CASFETA niliimba nyimbo yake. Yaani yeye ilibidi aimbe, sasa hiyo siku hakuwepo, sasa alikuwa na wimbo wake. So mimi kwa sababu nilikuwaga namsikia akiimba na nilikuwa nikienda nyumbani tu nilikuwa naimba kama yeye. Kwa hiyo nikajikuta naweza nikawa nafanya mazoezi. So the day ambao nimeenda hakuwepo. Kwa hiyo dadangu akasema, "Ila mdogo wangu anaimbaga wimbo, hebu imba." Kwa hiyo nilipoanza kuimba ndo nikagundua kumbe naweza kuimba na niliimba kama yeye na nikaona watu wengi wana mwitikio mzuri, wakapenda ninavyoimba. Yeah.
Okay. Kwa hiyo na ndio hiyo ibada yako ya kwanza kushiriki kama kuimba mbele za watu wengi.
Yeah, nafikiri nilianza hapo na baadaye, yeah, CASFETA nikawa naitwa sehemu mbalimbali, nimeshawahi kuitwa kanisa fulani hivi very famous linaitwa VCCT, ya lipo huko Mbezi Beach. Nienda kuimba na nilikuwa nimeonekana nikiwa mdogo, nimeonekana TBC, kipindi kile kulikuwa kuna TV Sibuka, nimeonekanaga ITV, kitu kama hiko nafikiri. Kwa hiyo ya, na nilivyoenda kwenye hiyo kanisa la VCCT pia nikapata, ilikuwa kama platform kwangu, kwa hiyo nikapata kukua zaidi, kufahamiana na watu wengi and yeah, hivyo niweza kuimba na nilikuwa nafurahi kwa sababu nilikuwa mdogo, kwa watu walikuwa nikiimba tu wanaona na talent nini, watu wakawa wanatoa hela na nini. Ila furaha yangu zaidi ilikuwa ni kumtumikia Mungu since then.
Okay. Na hiyo umeongelea kwa upande wa kuimba, na wewe una talanta mbalimbali. Okay, kwa upande wa muziki, kupiga, Ni nani anaye kuinspire na ulianza kupiga officially lini?
Well, okay, sijui nisemaje. Kwenye kupiga bwana, mimi nilikuwa nikifuatilia sana watu wa nje wa Marekani, walikuwa wakiniinspire sana kwa sababu nilikuwa naamini kitu kimoja kwamba nikitaka kufika mbali lazima nifanye kama mtu ambaye yuko mbali.
Ndio.
So nikawa naangalia watu ambao wameshapiga hatua, wanafahamika. Kwa hiyo hata kwenye kuimba, kwenye kupiga nilikuwa nasikiza sana watu wa Marekani na nikawa ninajaribu kufanya kama hao. Nafikiri hicho kimenisaidia sana. Kwa hiyo sasa wanani-inspire watu wengi sana kwa sababu napenda kufuatilia watu mbalimbali, lakini mtu ambaye tuseme alifanya transformation kwenye upigaji wangu, kuna jamaa anaitwa Corey Henry, ni wa Marekani, Brooklyn, sijui New York huko. Yeah, sasa yule jamaa yeye anapiga organs kama watu wa KKKT, wa Romano wanafahamu. Kwa hiyo nilikuwa nampenda kwa sababu alikuwa na utofauti sana hata sasa hivi, yani yuko tofauti, yani kuna kitu akipiga mimi nilikuwa ninakisikia. Kwa hiyo akani-inspire mimi kufanya zoezi zaidi na kufanya zaidi. Kwa hiyo niseme ni mtu ni mmoja wapo kati ya watu ambao wameni-inspire sana. Wako wengi lakini mtu ambaye ameni-inspire kupiga.
Asante. Na je, ni kifaa gani au ni chombo gani cha muziki ambacho wewe uko comfortable nacho kukipiga mpaka wakati huu?
Well, tuseme keyboard kwa sababu ndo nimekuwa nafanyia kazi zangu nyingi hapo na nini. Kwa hiyo niseme ndo walau niko comfortable. Though bado najifunza lakini at least niko comfortable.
Asante sana kaka Jonathan. Na mtazamaji, natumaini hapo kuna kitu umejifunza kwamba katika karama yake na kipawa Mungu ambacho ameweka ndani yake, alikuwa anatafuta kujua zaidi kutoka kwa watu waliomzidi, watu waliofika mbali. Nadhani kuna namna tunaweza tukajifunza hapo kitu. Nikirudi kwako kaka Jonathan, kama tunavyojua kwamba wewe umeshashiriki kwenye tasnia ya muziki wa Injili kama mwimbaji, kama mtayarishaji, music director na music producer, kwa majina ambayo yanafahamika. Unaweza ukatutofautishia, ukatuelezea kwamba kazi yake tukisema huyu ni music director, kazi yake ni nini? Huyu ni music producer, kazi yake ni nini kwenye tasnia ya muziki?
Yeah. Kweli kuna utofauti actually, japo vinaenda pamoja. So tukianza na music producer, kama tunavyojua maana neno kuproduce, kuzalisha, kutoa product. So music producer yeye mara nyingi anakuwa anafanya kazi studio. Kwa hiyo kama mwimbaji au ni msanii wa chochote kile kinachohusiana na muziki, labda unapiga chombo au unaimba, unaenda mnashirikiana, yeye anakutengenezea, anazalisha kazi pamoja na yeye. Kwa hiyo kazi yako inatoka na inarekodiwa. Huyo ni music producer, kazi yake ni kuproduce. Lakini music director yeye ana direct muziki, sijui nisemaje, yani anakusaidia kupanga, anataka yani like muziki wako uende hivi, hapa tuta break down, hapa tutafanya hivi, hapa mtaimba hivi. Kwa hiyo anahusika kwenye kupanga sauti, anahusika kwenye kupanga vyombo vinaendaje, anahusika hata kwenye kupanga parts za wimbo, labda hapa tutaingia verse, wanasema sisi ndo ubeti, tutaimba chorus, tutaenda bridge, sisi tutamaliza hivi, kwenye kutengeneza intro au outros, yeye ndo anahusika, ana direct, anaongoza. Lakini producer anaweza ka direct, lakini at the same time anazalisha, ana produce. Yeah.
Asante. Na kwa upande wako wewe ulishawahi kushiriki kama music director kwenye event gani ya kwanza kabisa? Wewe kama music director.
Tuseme event kubwa, fanya okay, event kubwa ambayo kidogo iko well known. Kuna huyu mama ni mchungaji, mtumishi wa Mungu anaitwa Pastor Nsia. Kwa mara ya kwanza nakuwa music producer, nilikuwa music producer kwake kwenye event kubwa. Na ilikuwa ni experience kwangu mimi kubwa kidogo kwa sababu ndo mara ya kwanza na napewa majukumu yote mimi ya kusimamia mpaka kazi itoke kwa arrange na nini. Lakini namshukuru Mungu aliniwezesha kwa sababu nisingeweza peke yangu honestly. Lakini niseme Pastor Nsia ndo amekuwa mtu wa kwanza kufanya naye kazi.
Okay. Na je, katika utendaji kazi wa music director, music producer, ni changamoto gani ambazo unakutana nazo, unakumbana nazo mara nyingi?
Yeah, changamoto zipo. Changamoto kubwa, okay, tuanze before the event na after the event. So, before the event, unakuta changamoto nyingi zinakuwa ni kwamba labda muda wa mazoezi unakuwa mchache, watu unaofanya nao kazi sometime. By the way, watu tumetofautiana. Kuna watu wana uwezo mkubwa sana, kuna watu wana uwezo mdogo. Kwa hiyo unakuta inakuwa maybe changamoto kwa sababu wale wenye uwezo mdogo labda anawavuta wenzao.
au wenye uwezo mkubwa. Lakini kuna changamoto nyingi sana. Kuna mambo ya nidhamu, kuna mambo ya kwenda na muda, kuna watu wanachelewa, kuna watu hawahudhurii, wanahudhuria siku za mwisho, wana miss. Mara nyingi ndio hao wenye uwezo mkubwa. Wenye uwezo mdogo wanakuwaga obedient, wengine wanafanikiwa, wanafanya vizuri sana. Kwa hiyo changamoto zipo. Changamoto nyingine ni ideas. Unataka event iwepo. Kwa hiyo mimi huwaga nikiwa na direct, huwaga ninafikiria nataka event iweje. Yaani ninaiangalia mwisho mpaka huwaga nina imagine watu wamekuja wamekaa. So watu inabidi wasikie kitu fulani, je, kitaenda hivi na nini. Kwa unakuta ni changamoto kwa sababu mziki, watu wengi wanafikiri mziki ni mrahisi, lakini mziki sio mrahisi kwa sababu unatumia akili nyingi sana. Na kazi nyingi ambazo unatumia sana akili zinakuwaga ni ngumu kuliko sometime kazi unazotumia effort. Sababu unaweka akili yako pale unawaza. Na kwa hiyo ya uwaga hiyo ni changamoto sana. Kuandaa nyimbo, unataka ziende hivi na nini, zikubalike, mgeuze na nini, na kuwaelekeza watu wengine. Na after the event au during the event kuna kuwaga labda kuna changamoto ya sound. Kikweli ni kwamba Tanzania bado hatujaendelea sana. Hata kiuchumi tunaona, sasa uchumi kikawaida una affect almost kila kitu. Kwa hiyo unakuta hata huku kwetu kimziki tuna changamoto ya vyombo, changamoto ya venue za kufanyia mazoezi. Wenzetu nje wao hapo kidogo wamepiga hatua. Kwa unakuta mtu chombo anachokifanyia mazoezi ndio chombo anachoenda kuperformia. Sisi tunakutana na vyombo vya performance vingine na vyombo tunavyofanyia mazoezi ni vingine. Kwa hiyo sometimes kwetu inakuwa ni challenge sana. Na mambo mengine tu ya kawaida, labda masuala ya malipo na nini. Muda pia mambo ya hela hayaendi vizuri na nini. Ya hizo ni baadhi ya changamoto.
Okay. Na asante sana. Na je, ni ibada ngapi ambazo umeshakuwa music director mpaka sasa hivi?
Well, nimefanya kadha wa kadha. Kukumbuka haraka itakuwa ngumu, lakini nimedirect kubwa na ndogo. Namshukuru Mungu. Tuseme ni zaidi ya 5 ambazo nimekuwa music director na nyingine zinakuja.
Unaweza ukasema
Sasa nikasema okay, nitataja ninazozikumbuka.
mfano? Yeah.
Nimefanya na wewe Pastor Nsia, tumefanya mara mbili, baada mbili ya rekodi ya kwanza na ya pili. Kuna jamaa anaitwa Baraka Josh, tulirekodi hapo Mikocheni Faith Music Club, alifanya pia live recording. Kuna wanachuo nimefanya nao baadhi, kuna wanachuoni pale Ardhi ni direct, na kuna watu wengine pia nimedirect kazi zao. Yeah.
Asante sana. Na sasa hivi kuna katika muziki wa Injili nimeona ni kitu ambacho kimeinuka sana kwamba watu wengi wanapenda kufanya live recording kucompare na miaka ya nyuma kidogo, watu walikuwa wengi wanapenda kukimbilia studio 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 na kufanya video zile za baada ya nadhani unanielewa. Na wakati mwingine pia ukizingatia sasa hivi watu wengi sana, kila mtu anataka afanye live recording, live performance. Je, wewe una prefer zipi? Una prefer ipi? Na je, unaweza ukatuelezea kwamba which is better katika hizo mbili?
Okay. Moja niseme hakuna ambayo ni bora kuliko nyenzake, ila ubora unakuja kutokana na umetoa nini. Ndio issue inakuja hapo. Na I think kila kazi inakuwa ina motive behind, inakuwa ina sababu, ina kusudio la kufanya hivyo. Lakini ninge prefer sana live kwa sababu watu wengi sana siku hizi wanafanya live. Na hiyo ndo ambayo ipo na ambayo ndo ipo kwenye soko nafikiri. Ila sio kwamba ukitoa za studio hazipo kwenye soko. Still unaweza ukafanya vizuri, lakini pia faida ya live ni gharama, lakini ni nzuri zaidi kwa sababu live inaleta uhalisia, yani kile kitu kinakuwa ni halisi. Unajua studio kuna mambo mengi sana. Umekosea, nirudie, nirekebishe, yani vitu vingi, yani tunachomelea sana. Na unakuja kufanya video siku nyingine, lakini nafikiri ukifanya live inaonyesha kabisa, yani pale pale the feeling ambayo unayo unavoimba, mambo unayoyafanya inakuwa captured. Kwa hata inasaidia kuleta uhalisia zaidi, kwa sababu nafikiri kurecord after ni kama sasa tunaigiza, Unafanya unaigiza baadaye, lakini ile inaleta uhalisia. Kwa hiyo mimi nina prefer sana live, hasa kwa sisi ambao tunafanya ibada. Unajua ya ibada, nafanya ibada. Kwa mtu akisikia, akikuona, kuna kitu kinaingia maishani mwake kuliko ukaimba alafu akachukua video baadaye. Ni nzuri, lakini kwa siku hizi nafikiri live inafanya vizuri zaidi.
Okay, asante sana. Sasa tunahamia kwenye swala la wewe kama wewe kwamba wewe ni kijana na tumeona wako vijana wengi sana ambao wanafanya miziki hii ya kuachana na muziki wa Injili.
Kwa nini wewe uliamua kujiunga na muziki wa Injili? Na kama tunavyojua una uwezo wa sauti, una uwezo wa kupiga vyombo, una uwezo wa kila kitu. Kwa nini ukaamua kufanya muziki wa Injili?
Okay. Nafikiri kuna kitu sikueleza mwanzo vizuri, nitaunganisha sasa hivi. Okay, niseme wazi, mimi sijawahi kusomea mziki, sijawahi kufundishwa na mtu, sijawahi kwenda chuo chochote kile. Aliyenifundisha siwezi kusema ni kipaji peke yake, ni Mungu. Mimi ninaamini sana, ninamuamini sana Roho Mtakatifu. Najua wengi mnaweza mkawa hamuelewi, lakini nisemaje, mimi kwangu amekuwa ni rafiki, amekuwa ni mtu. Kwa hiyo hata vitu vyote ambavyo nimevifanya kuanzia alivyonifundisha, kwa watu ambao wananifahamu, wananifahamu vizuri sana. Mimi nilikuwa kuna watu nimewafuata wanifundishe wao, lakini wakati najifunza nilikuwaga naomba na sali, naambia Mungu naomba unifundishe, unisaidie. Kwa hiyo nikajikuta nikiingia kupiga nikawa nasikiliza nyimbo, nikisikiliza nyimbo ninaweza kuchambua kila chombo kilivyopigwa, ninaweza kuchambua ni mlio gani na wamepigaje. Kwa hiyo nikawa naweza kuelewa na nikawa napiga. Kwa hiyo nikajikuta kuna albums nilizikopi, hata sasa hivi kuna nyimbo nikisikiliza naweza kujua imepigwa hivi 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 bila hata kufanya mazoezi. Sasa hiyo kikawaida mimi niseme ni Roho Mtakatifu, kwa sababu kuna watu wanasomea na kuna watu ambao wamesomea wananishangaa, wananiuliza imekuwaje. Na kuna watu ambao nilikuwa naomba nifundishe, ikawa sasa kama imegeuka, wao wakawa wananiomba mimi ndo niwaelekeze niwafundishe. Proof ni kwamba wewe ni Mungu, kwa sababu kibinadamu haiwezekani, haiwezekani, haiwezekani.
Let me give you praise. Let me give you praise. Let me give you praise for all you have done for me. For all you have done for me. My God, let me give you praise. Let me give you praise. Oh, let me give you praise for all you have done for me. All you have done, yeah, for me. So let me give you praise for what you have done, yeah. I don't know what to say for God for me, yeah. Yeah, my King, for the work of that cross, yeah. Let me give you praise. Let me give you praise for save for me, yeah. Yeah. My God for me. Say, let me give you praise. Come on, you can stand up and glorify him. Give him praise. My God, yeah. For the work of the cross. Yeah. Yeah. I never did without myself. Yeah. Oh, oh, oh. Let me give you praise, yeah. Oh, yeah, you have done for me. Yeah. Oh, Have done in my life, God, on the cross, yeah. Nobody could have died from me but you.
Kutokana na sababu hizo, nikajikuta tu kwenye maisha yangu sina cha kumlipa Mungu, kwa sababu kwa kupitia kipawa hiki na vitu ambavyo amenipa, imenifikisha sehemu nyingi sana ambazo ningekuwa sina nisingefika. Imenipa hata kusudi la maisha kwamba najua ninaishi ninafanya kitu fulani na kimekuwa ni kitu cha kujivunia sana kwangu. Kwa hiyo nakumbuka mimi mwenyewe nilimwambia Mungu, Mungu mimi ninaweka agano na wewe. Sitakaa kamwe nipige secular, sitatumika secular. Kwa sababu tofauti ya mziki ambao watu hawajui, mziki ni kitu pekee ambacho kilitoka mbinguni au kutengenezwa hapa hapa. Sasa mziki ni kama nafsi, ni kama mtu, ni kama roho, yani uko hai. Kwa hiyo whenever ukipiga mziki kama ni wa Mungu, unasababisha wewe kukutana na Mungu au unamleta Mungu kwenye mazingira yako au kitu chochote ambacho kinachohusiana na Mungu, hata malaika zake wanakuja. Na unapopiga mziki mwingine unaweza ukaleta mapepo au vitu vingine vyovyote vile. Kwa hiyo hicho mimi kilinifanya niamue tu kumtumikia Mungu, na ndio maana napiga nyimbo za Injili na ninapenda sana. Nafikiri pia ninafikiri ninafanya huko vizuri zaidi kwa sababu ya
Asante sana kaka Jonathan. Mtazamaji, nadhani umemsikia kaka Jonathan. Kama uko hapo unatamani, una shauku ya kujifunza au kumtumikia Mungu kwa kupitia njia ya uimbaji na upigaji, nadhani kuna kitu cha kujifunza hapo kwa kaka Jonathan. Tukirudi kwako kaka Jonathan, kwamba na we mtazamo wako ni upi kwa wale wapigaji au waimbaji ambao wanaimba huku kwenye muziki wa gospel na pia at the same time bado ni wanatumika kwenye muziki mwingine?
bado ni
Wewe unalichukuliaje hivyo hilo swala?
nashukuru sana umeniuliza kwa sababu hii imekuwa ni issue sana. Niseme straight, sio sawa, sio sahihi, ni makosa. Haitakiwi wewe mtu unayetumika madhabahuni ukatumike secular, hairuhusiwi, na hiyo inafahamika kibiblia kabisa. Hairuhusiwi, hairuhusiwi, hairuhusiwi. Kuna mistari mingi sana ningeweza kuisema ambayo inatuzuia sisi hapa. Na hata hivyo, kama nilivyosema, mziki ulitoka mbinguni, ni kitu ambacho ni ibada kinafanyika. Kwa wenzetu wa duniani, kama ambavyo sisi kanisani labda tunaomba baada ya ibada, tunaombea zile nyimbo kwamba tukiimba watu waguswe na nini. Wenzetu wa duniani wanaenda kwa waganga, wanatambika, wanatoa kafara ili waweze kufanikiwa. Sasa wewe mtu wa kanisani unapoenda kupiga pamoja nao na anakupa zile hela, maana yake unajiunganisha na madhabahu zao, unakula hela zao. Kwa hiyo kwamba kile wanachokizalisha kutokana na ile madhabahu yao, baada ya kutoa kafara, baada ya kuimba wakafanikiwa, hata maneno wanayoimba, maana yake unajiunganisha nayo, unakubaliana nayo, mtu wa Mungu, kitu ambacho sio sahihi. Na Biblia inasema kila mwenye pumzi na msifu Bwana. Hasa hasa sisi ambao tumeokoka, inabidi kila unachokifanya kiwe ni kwa utukufu wa Mungu. Kila unachokifanya kiwe ni kwa ajili ya Mungu. Najua kila mtu ana sababu zake, lakini kwangu mimi ninajua kila unachokifanya inabidi kiwe ni kwa utukufu, kwa ajili ya Mungu. Mwisho wa siku watu wamuone Mungu kwa kile unachokifanya. Kwa hiyo unapoenda kufanya secular, haileti utukufu wa Mungu, haimuonyeshi Mungu. Wengi wanamtazama kwamba ile ni kazi, naenda kupiga kazi naondoka. Lakini mziki ni roho. Nimewaona wengi sana kaka zangu, ndugu zangu ambao wamekuwa wakianza kupiga kule, wanapotelewa kwanza na ile anointing. Kuna kitu kinaitwa anointing, kwamba ukipiga Mungu anaweza kushuka kupitia kile unachokifanya. Wanakipoteza, wanakuwa wanapiga tu kawaida. Kwa sababu kuna wanamuziki wengi sana ambao ni wazuri wako huko hata hawafahamiki. Lakini pia wanachokipoteza kingine, hata ule ustadi wao, skills zao zinapotea. Baada ya muda wanaonekana wanapiga tu kawaida, wanapotea. Hata maisha yao, ilibidi mwanamuziki ufike level fulani na maisha mazuri, kwa sababu muziki, asikwambie mtu unalipa sana. Sababu muziki ni lugha ya hisia, unaongea na hisia za mtu, unaongea na moyo wa mtu. Lakini unakuta hawafanikiwi kwenye muziki wao, unakuta hawafiki popote pale. Sasa hayo ni matokeo kuonyesha kwamba walikuwa nje ya reli. Kwa hiyo mimi si support kabisa, si support kabisa kufanya yeah.
Okay, asante sana kaka Jonathan. Mtazamaji, kama ulivyoona na ulivyosikia kwamba kama wewe ni mpigaji na umechagua kujiunga na muziki wa Injili, kwamba ni namna gani unatakiwa kuenenda, kwamba hatupaswi kujihusisha au kujishughulisha na muziki mingine. Kama alivyosema, kuna changamoto mbalimbali ambazo unaweza ukakutana nazo bila wewe kujua na kwa kujua wewe mwenyewe.
Ndo tumekuja kuona kwamba kuna baadhi ya wapigaji wengi, wanamuziki wengi wanapoteza mafuta, tunasema anointing, kwamba wanashangaa baada ya kipindi fulani wanashuka kiwango au wanapoteza kibali.
Za kibali, wanapoteza skills zao.
Yes, vitu kama hivyo ni kwa sababu ya kuchanganya changanya mambo. Hivyo basi tunapaswa kutokuchanganya mambo. Tumeamua kumtumikia Mungu, tumtumikie Mungu kwa ukamilifu na utimilifu. Asante sana. Na je, kaka Jonathan, unajiona wapi baada ya miaka kadhaa ijayo, wewe kama wewe?
Say, namshukuru Mungu kwanza, ever since nimeweka Mungu amekuwa akifungua milango ambayo mimi sikutarajia kufika huko, na watu wengi ambao wananifahamu wananishangaa sana, mpaka wanasema ukuaji wako, yani upigaji wako hatua kwenye kile unachokifanya ni tofauti sana, yani ni wa kasi sana. So tangu nikiwa mdogo nilikuwaga najiona kwenye kama makasha sidia, jina langu limeandikwa nini, si unajua kama wale wasanii wa zamani wale kwa hiyo nikaga najiona hivyo, kwa hiyo nikawa najua someday nitakuwa mtu fulani hivi na nitapenda kufanya hiko kitu. So miaka imeenda, nimeanza kupiga hatua, yani namshukuru Mungu, najua tu ni Mungu. So kuanzia sasa hivi kuna watu ambao nitamani kuimba nao kama Paul Clement, nipata bahati ya kuimba nao. Kuna wimbo tumerekodi live, kitu ambacho sikutegemea, na ni mtu ambaye amekuwa akiniinspire sana kwenye uimbaji, mmoja kati ya watu, na nimekuwa nikimpenda sana. Kwa hiyo kuna watu wengine pia walinialika nikaimba kwenye kazi zao. Kwa hiyo niseme baada ya miaka 5 nafikiri nitakuwa nimeshakuwa na nyimbo zangu mimi, nitakuwa nimeshafika mbali sana. Na natamani sana kuwa inspire vijana wenzangu. Mimi nafikiri ninaguswa sana kwenye issue ya vijana. Nataka kwenye kila ninachokifanya, kwenye muziki nitakaofanya, uweze kuwafanya watu, vijana wengi wampende Mungu, wajifunze. Na nitajitahidi kufanya kwa uwezo wangu wote, kwa vile ambavyo nimepewa. Kwa hiyo niseme najiona mbali sana, mbali mbali sana, kwa neema ya Mungu.
Amen. Na je, una uwezo au labda kama kuna mtu anahitaji kujifunza au anatamani kukuona au kupata mawasiliano na wewe kwamba anahitaji kujifunza, kwamba anahitaji ushauri, unapatikanaje? Labda ana hiyo nafasi, una hiyo nafasi wewe kama wewe?
Yeah, well, nafikiri platform ya mimi kukutana na watu wengi zaidi ni Instagram, na Instagram account ambayo ipo.
Yes.
So unaweza ukani direct message, ukani DM, natumia jina I am Jonah. Ukiandika tu I am Jonah unanipata. Nitashukuru sana. Na unaweza ukaona pia vitu ambavyo ninavyofanya na sehemu kadha wa kadha ambazo ni ya kazi mbalimbali ambazo nimeshaweza kuzifanya.
Kazi mbalimbali ambazo
Yeah, pia kwa watu wanaotaka kujifunza, nilishaanzisha darasa, lakini mambo yanakuwa mengi sana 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 kiasi kwamba sometimes unasafiri au unafanya kazi na watu wengi sana, na hizo recording siku hizi ni nyingi sana, kwa almost kila mwezi tunapiga recording, almost kila baada ya miezi miwili tunapiga. Hapa kwenye kuna maandalizi ya recording nyingine. Kwa hiyo nikaamua kuacha, kusitisha, lakini nataka baada ya muda nianzishe darasa, na ningependa sana watu wengi wajifunze kutoka kwangu. Nitawafundisha kwa njia rahisi ambayo haitatumia nguvu, ambayo mimi nilifundishwa na Roho Mtakatifu. Naamini itasaidia.
Asante sana. Mtazamaji, kijana ambaye anayetamani kujifunza, chance hiyo hapo kama alivyosema kaka Jonathan. Na tangu tumekaa hapa kaka Jonathan, mtazamaji amekuangalia, amekusikiliza, na kuna mtu ana shauku ya kusikia moja ya kazi ambazo umeshawahi kuzifanya au kama ni wimbo wa mtu anatamani kusikia kidogo, aidha kwa kuimba. Hapa hatuna vyombo, ungeweza ukapiga, lakini unaweza pia ukaimba. Patia kidogo.
Okay. Sitegemea wala sijaandaa, lakini anyways nitafanya nitakavyoweza. So nyimbo zangu bado sijaanza kurekodi na nyimbo zangu, lakini kuna bado nipo kwenye maandalizi. Ya maandalizi. Nataka nikianza kufanya kazi nifanye vizuri zaidi, nitoe kitu ambacho ya Mungu atanisaidia kukitoa wakati huo, lakini sasa nipo kwenye maandalizi. So far nimekuwa nikiimba na watu nyimbo zao, ambazo zipo kwenye YouTube. Nimeimba na Pamsam. Ukienda kwenye page yangu ya Instagram tutaona pale na kuna link. Na pia na Paul Clement, huo wimbo utatoka, tutauona.
Mm.
Kwa hiyo niimbe wimbo gani? Nimeambiwa niimbe. Kuna wimbo wa Paul unaitwa Wewe ni Mwema. Nitaimba kwa sababu Mungu amekuwa mwema kwenye maisha yangu. I've been granted a gift ambayo sikutegemea kuwa nayo na imenifikisha mahali ambapo sikufikiria kuwepo. Kwa hiyo namshukuru Mungu kwa wema wake. So yeah, wimbo unaitwa Mwema as I've said, so nitaenda kuimba. Wewe ni mwema, o mwema, wewe ni mwema. Oh, wewe ni mwema, o mwema, wewe ni mwema. Napocheka ni mwema. Oh, ninapolia ni mwema. Oh, ninapofurahi ni mwema. Bwana Yesu wewe, ninapokuwa nimenuna ni mwema. Oh, na wema wako ni kama mchanga, huwezi kuhesabu. Na wema wako ni kama maji yanayomiminika bila kukoma. Hey, mtu akinge ama asikinge, hayataacha kutoka. Oh, na hata sasa ni mwema. Bwana Yesu, ninapoimba ni mwema. Umenipa vyote, ninapopiga ni mwema. Oh, ninapoongea ni mwema. Wewe ni mwema, wewe ni mwema, umwema. Wewe ni mwema, wewe ni mwema, wewe ni mwema, umwema. Wewe ni mara ya mwisho, wewe ni mwema, wewe ni mwema, umwema, wewe ni mwema.
Wema wako si kwa wakati wa furaha tu, wema wako pia wakati hata wa machozi. Wema wako haupimiki kwa majira fulani tu. Wema wako ni kila wakati na kila nyakati. Hata sasa ni mwema, tunapoimba ni mwema, tunapolia ni mwema, tunapocheka ni mwema, tunapopanda ni mwema, tunapovuna ni mwema. So wewe ni mwema, umwema, wewe ni mwema, yeah. Wewe ni mwema, umwema, wewe ni mwema, Mungu wa baraka. Wewe ni mwema,
Wewe ni mwema.
Wewe
Hesabu wema wako ni kama maji yanayomiminika bila kukoma. Mtu akinge ama asikinge, hayataacha kutoka. Oh, hata sasa ni mwema, tunapoimba ni mwema, tunapolia ni mwema, tunapocheka ni mwema. Wewe ni mwema,
Wewe ni mwema,
umwema,
wewe ni mwema, wewe ni mwema,
wewe ni mwema, umwema,
wewe ni mwema.
Unatupenda, eh Baba,
Unatupenda, unatupenda,
wewe
wewe ni mwema, unatupenda, eh Bwana, Bwana, wewe ni mwema, wewe ni mwema, Bwana Yesu, Bwana Yesu, wewe ni mwema, wewe ni mwema, wewe ni mwema, umwema, kweli, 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 wewe ni mwema, wewe ni mwema, umwema, wewe ni mwema, I am.
Wewe
ni mwema, umwema, wewe ni mwema, unatupenda, unatupenda, wewe ni mwema, unatupenda, unatupenda, unatupenda,
Mungu wetu ni mwema kila siku, kila saa na kila wakati. Bado yeye ni mwema na mwaminifu kwenye kila kitu tunachokifanya na tunachokiomba kwake. Wimbo huu unapatikana kwenye YouTube channel ya mtumishi Paul Clement, ambapo unapatikana kwa jina la Mwema, ambapo amemshirikisha mtumishi wa Mungu Bella Kombo.
Paul Clement.
Kama unaweza ukapita pale, ukasubscribe, ukashare, ukautazama, hakika utabarikiwa. Nikirudi kwako tena kaka Jonathan Shemsanga. Je, nataka umshauri au wito wako kwako kwa mtazamaji anayekutazama hapa sasa hivi kuhusiana na karama, vipawa ambavyo Mungu ameweka ndani yake, na inawezekana ameshindwa au hajaona namna ya kuweza kuanza au hajui namna ya kuanzia wapi. Una wito gani wako kwake?
Nachoweza kuwashauri watu, moja, tambua kitu ambacho unacho, tambua uwezo wako, tambua niseme talanta yako, yani unaweza kufanya nini. Kuna wengine hawajui. Utajuaje? Utajua kuna kile kitu ambacho unapenda sana kukifanya, yani hata ukiitwa kula wewe uko tayari ukifanya kuliko kula, yani uko tayari kuacha vitu vingine kwa ajili ya kitu hicho tu. Hiko ni kitu ambacho Mungu amekupa wewe kufanya. Na niseme wewe usikione kidogo, sio lazima uimbe au upige kama mimi. Hakuna kipimo cha kupima cha wewe ni kikubwa cha wewe ni kidogo. Chochote kile unachokifanya wewe ndio unaweza ukakifanya kuwa kikubwa au ni kidogo. Kwa hata kama umepewa kufanya usafi, unaweza kufanya usafi kwa namna ambayo wote tukashangaa, kwa sababu ni kitu chako. Just kifanye. Kwa hiyo ukishatambua sasa, chukua hatua ya kukifanya. Utaanzaje? Mshirikishe Mungu. Always pray kabla hujakifanya na anza kukifanya. Utaanzaje pia, utajuaje ninafanya? Tafuta watu wengine ambao wamefanya. Tafuta mtu wa kukuinspire, maybe role model wako. Kama Neema maybe ni sijui nisemaje, ni host, si ndio? Kuna watu ambao wanawaangalia hata wanavovaa, wanavyoongea, wanavyofanya. Kuna vitu hata maneno ananukuu inaongeza, sijui nisemaje, nakshi, anaongeza zaidi ustadi wake kwenye kitu anachopenda kukifanya. Fanya hivyo, hata mimi nimefanya hivyo.
Fanya, chukua hatua. Kama ni mchoraji, mimi nilikuwa nachora pia, nilikuwa na dance pia, napenda kupika, napenda kufanya vitu kama hivyo. Chukua hatua, fanya, na usijiwekee limit, usijiwekee mpaka kwamba siwezi. Na kitu kikubwa ambacho nimechojifunza, always jiambie ninaweza kufanya. Hata kama unaona kabisa siwezi, jiambie ninaweza kufanya. Hamna mtu asiyekuwa anaweza kufanya kitu. Tunatofautiana uwezo, juhudi na muda ambao tunatenga kufanya. Kwa hiyo fanya. Na kikubwa, shirikisha Mungu.
Shukran sana kaka Jonathan Shemsanga, na hivyo ndivyo tunavyohitimisha, anavyohitimisha kaka Jonathan kwamba kumshirikisha Mungu kwenye kipawa na karama ambavyo ameweka ndani yako. Kaka Jonathan, nasema asante sana kwa kuwa nasi na mimi pia. Tunakukaribisha tena katika kipindi chetu cha Gospel Flavor.
Asante sana. Asante sana.
Natumaini siku ya leo watazamaji watakuwa wamebarikiwa sana kwa kupitia wewe hapo.
Amen.
Asante sana, karibu tena.
Asanteni sana. Mungu awabariki.
Mtazamaji, na mimi siku ya leo ndivyo ninavyohitimisha interview, ambapo mwisho wa interview hii ndio mwanzo wa kipengele kingine ambacho tutakuwa na kipengele cha nyimbo za kusifu na kuabudu. Nikusihi endelea kuwa nami.
Oh, namba nane size. Niwe na pesa na mali ya kifahari, magari, bila wewe kila kitu ni bure. Nijulikane mtaani, toka Nairobi hadi pwani, bila wewe kila kitu ni bure. Wewe na mimi tuwe kitu kimoja, wewe na mimi tutembee pamoja, wewe na mimi tuwe kitu kimoja, wewe na mimi zaidi ya yote. Oh, na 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 na. Kila siku ya maisha yangu. Oh, na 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 na. Sina budi kukuita, sina budi kukuita, popote napoendaga, chochote nachotendaga, unatenda nami, uwepo wako mimi napendaga, unaenda nami nami, oh, wewe na mimi tuwe kitu kimoja, wewe na mimi tutembee pamoja, wewe na mimi tuwe kitu kimoja, wewe na mimi zaidi ya yote. Oh, kila siku ya maisha yangu. Oh, oh, oh. Kila siku ya maisha yangu. Oh, oh, oh. Na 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 na.
What does it profit a man to gain the whole world but lose his soul? Give your life to Jesus today. Bila Yesu haiwezi.